Leo tumepata taarifa nyingine ya wenzetu maagent kwamba nako kuna tatizo. Sasa mimi kama waziri ninayehusika na wizara hii, yale matatizo yao hasa sijapata, lakini tuliwaagiza wenzetu wakae nao na nashukuru kwamba wamefanya kikao hicho. Sasa kwa fursa hii ambayo ipo hapa, nadhani kama tunaweza tukawasikiliza moja kwa moja wenyewe walikuwa na changamoto zipi na hatua gani ambazo pengine wangependekeza serikali izichukue ili kuondokana na changamoto hizo.
Tunatoa pongezi kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba iko kwelini na iendelee kuwa kwelini, kwa sababu sisi jamii au Wazanzibari tulio wengi tunaona mabadiliko ya nchi yetu, na hii ni moja katika mabadiliko ya nchi yetu, na tuko pamoja kwa hili, wala hatuna kwamba tunalipinga, hatulitaki, isipokuwa sisi wengine hususan kama watu wa majahazi, kilio chetu kikubwa kipo katika ile kodi ambayo tulikuwa tumewekewa kulipa na ambayo na kuingiza na kutoa. Sasa leo ni jambo limekuwa geni. Tuliwazuia watu kwa niaba, kama mimi mwenyekiti wao wa majahazi, tukakataa kuingiza mizigo tokea juzi. Tukaja tukaonana na katibu akatuambia msifanye hivyo, tukamsikiliza na tukakubali lile jambo kwamba tuingize mizigo na tutoe, kwa sababu ingekuwa hasara sana kwetu na wenzetu ambao walaji. Sasa tumekubali lile kulifanya kwamba tuingize na kutoa.
Nilikuwa nimesikia kuna statement, tumezoea, tumezoea ilikuwa hivi, tumezoea ilikuwa hivi. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, hivi ninavyozungumza nimepata taarifa baadhi ya wafanya biashara wameshaanza tayari kupandisha bei, ati kisingizio wanasema kuna tozo zimeongezwa. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mbele yako nataka nikuhakikishie tutachukua hatua zote kuona kwamba bei ya vyakula kwa wananchi inakuwa kama kawaida, kwa sababu hakuna tozo yoyote wala kodi yoyote iliyopandishwa.
Haya mambo yote, hakuna jambo kubwa ambalo halizungumziki. Haya mambo yanazungumzika, na mimi nataka niwaambie mwekezaji wetu huyo ambaye amekuja anaendelea kutupa ushirikiano mzuri sana. Haya mengine ambayo yanajitokeza, basi tutaendelea kuyazungumza na tutakubaliana. Lakini mwelekeo wa serikali katika jambo hili na mtazamo wa serikali, tutaendelea kusimamia makubaliano yetu, tuhakikishe kwamba bandari hii inaendelea kupata ufanisi kwa kiwango kikubwa. Na sisi dream yetu serikali ni kuona kwamba bandari hii inaendelea kuperform vizuri zaidi zaidi ya pale mwanzo ambavyo ilikuwa. Na sote tumeona wafanyabiashara ndio nyinyi mlikuwa mnalalamika meli hapa zinakaa siku 40. Hasara ilikuwa ni kubwa, na mwisho wa siku vitu hivi vinaenda kureflect kwa final users. Kwa hiyo haya ndio tunayaondosha kwa lengo la kumsaidia mwananchi, lakini kwa lengo la ufanisi kwa wafanyabiashara wetu ili tuweze kuyaondosha hayo. Niwaombe wale wote ambao wanataka kutumia suala hili la bandari kutengeneza mitaji yao mengine, iwe ya kisiasa iwe mengineyo, hapa si pahala sahihi pa kuyatumia haya. Ukweli utaendelea kubaki kwamba tunahitaji ufanisi na tumeanza, na mimi nakuhakikishieni tutafanikiwa katika hili. Na sisi hatukuja hapa kwa shinikizo la mtu yoyote, maana hayo hata hayo ambao wanayasema mimi ndio niliambiwa juzi na nikaelekeza kwa waziri husika pamoja na wasaidizi wetu, nendeni tulimalize hili kwanza, tuzungumze na wenzetu, tozo hizi tuendelee na tozo yetu ya kawaida, baadaye tutaelekezana. Wala hakutoa mtu mwingine yoyote. Hawa wanaojipaka damu tafadhali waende wakatafute pahala pengine. Haya tumeyatoa maelekezo sisi serikali. Sasa niwaombe sana, sisi nia yetu ni njema kabisa, na serikali hatuna nia hata kidogo ya kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anapata shida. Mheshimiwa Rais huyu Dr. Hussein Mwinyi amekuwa mstari wa mbele kusamehe baadhi ya tozo na kodi nyingi tu, na yako maeneo tuna subsidize sisi kwa ajili ya wananchi.
Sasa unaposema vitu hivi vingine havielekei.